zilizosababishia mamlaka ya uhifadhi wa bonde la Ngorongoro hasara ya shilingi bilioni 1.3. Uchunguzi wa ubadhirifu wa shilingi bilioni 14 uliofanywa na iliyokuwa management ya Dar Rapid Transit, fedha iliyokuwa ya UDA kwa maana ya Dar es Salaam, shirika la usafirishaji la Dar es Salaam. Uchunguzi kuhusu ukodishaji wa magari ya UDA kinyume cha utaratibu, hivyo kuisababishia serikali hasara ya bilioni 20.5. Uchunguzi wa upotevu wa vipuri vya UDA RT ulioisababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 3.29. Uchunguzi wa shilingi bilioni 4 uliohusu ukiukwaji wa taratibu za ununuzi katika mamlaka ya bandari Tanzania TPA kwenye bandari ya Dar es Salaam wakati wa ununuzi wa mfumo wa Enterprise Resource Plan uliofanywa na kampuni ya TCC ya Zimbabwe na kusababishia serikali hasara hiyo. Uchunguzi wa fedha ya bandari ya Kigoma shilingi bilioni 1.6 iliyochepushwa na kufanyiwa ubadhirifu, ambapo watuhumiwa waligushi saini wakishirikiana na watumishi wa benki na kufanikiwa kutoa fedha hiyo. Uchunguzi wa ubadhirifu wa uchepushaji wa shilingi bilioni 3 fedha iliyotolewa na shirika la Marketing Infrastructure Value Addition and Rural Finance Support Program kuwezesha kuwainua kiuchumi wananchi waishio vijijini, ambapo fedha hiyo ililipwa kupitia benki ya KCBL. Uchunguzi wa shilingi bilioni 4.9 fedha iliyotolewa na benki ya TIB kwa wafanyabiashara mbalimbali ikijumuisha kampuni ya Heritage Empire Limited bila ya kuwa na vigezo na kusababisha ubadhirifu wa fedha ya serikali. Mheshimiwa Rais, eneo lingine ambalo TAKUKURU ilifanyia kazi ni taarifa zilizotokana na CAG, na tuliweza kupitia na kuchambua taarifa ile. Tuliweza kufungua majalada 375 ambapo yalionyesha kuwa na viashiria vya rushwa na jinai. Katika uchunguzi huo majalada 156 yalifungwa kwa kukosa ushahidi wa uwepo wa rushwa au jinai nyingine. Majalada 73 tulibaini kwamba watendaji wa serikali walikiuka taratibu. Hatukupata ushahidi wa kijinai, lakini kulikuwa na ushahidi wa kuweza kuwachukulia watumishi hatua za kinidhamu. Kwa hiyo tuliwasiliana na mamlaka na mamlaka zao za nidhamu ili hatua ziweze kuchukuliwa. Majalada mashauri 114 yalifunguliwa mahakamani ambapo mashauri 41 yaliamuliwa na kati ya hayo mashauri 40 tulishinda na kupoteza shauri moja. Majalada 160 uchunguzi unaendelea. Mheshimiwa Rais, pia tulifanya uchunguzi wa majalada yanayotokana na taarifa za kiongozi wa mbio za Mwenge. Mwaka jana miradi 20 ilikataliwa na TAKUKURU tulianzisha uchunguzi. Kati ya hayo majalada 12 uchunguzi wake ulikamilika. Jalada moja mtuhumiwa alifikishwa mahakamani na kesi imeshaisha, alihukumiwa na amepatikana na hatia. Jalada moja lilihamishiwa jeshi la polisi. Majalada mengine yako ofisi ya taifa ya mashtaka na majalada 8 uchunguzi unaendelea. Mheshimiwa Rais, kesi mpya 600 zilifunguliwa mahakamani. Kati ya kesi hizo 594 zilifunguliwa katika mahakama za chini na kesi 6 zilifunguliwa katika mahakama kuu division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Kati ya kesi 594 zilizofunguliwa katika mahakama za chini, kesi 9 zilifunguliwa kwa hatua ya awali ya kusomewa mwenendo kabidhi, committal proceedings, ili ziweze kufunguliwa katika mahakama kuu division ya makosa ya uhujumu uchumi. Kesi 496 ziliamuliwa ambapo kesi 336 sawa na asilimia 67.7 washtakiwa wake walipatikana na hatia na kuhukumiwa kifungo au kulipa faini. Mheshimiwa Rais, Pamoja na kutekeleza jukumu la kufanya uchunguzi na kuwafikisha watuhumiwa mahakamani, pia TAKUKURU kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka inachunguza na imeweka zuio za mali zinazodhaniwa kuwa zimepatikana kwa njia za rushwa. Mali ambazo zimewekewa zuio ni pamoja na magari 15, mashamba 6, hoteli 3, nyumba za kulala wageni 4, viwanja 29, nyumba za makazi 25, baa 2, fremu 2 za maduka na shule moja ya sekondari. Kazi za uchunguzi na uendeshaji wa mashtaka zimeelezwa katika ukurasa wa 66 hadi 76. Mheshimiwa Rais, eneo lingine ni ushirikiano na wadau katika mapambano dhidi ya rushwa, na hili ni takwa la kisheria kifungu cha 4(2)(c) na 7d cha sheria.